Kwa hiyo tuelewe ya kwamba ikiwa tumepungua kwenye ibada, kuna hatari kubwa, maana hatuna mahusiano na Mungu. Maana hiyo ibada ndiyo inayotengeneza mahusiano yangu mimi na Mungu wangu. Ndiyo maana nasema ibada ya kweli, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada ya kila siku na utunzaji wa Sabato, anasema ndiyo msingi wa maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ili yawe maisha yaliyo imara, yaliyostawi, yaliyoboreka, yanayodumu, ili kutufikisha katika uhalisia wa utakatifu ambao ndio unaohitajika. Anasema lazima maisha yetu yajengwe juu ya ibada za kila siku na siku ya nini? Ya Sabato. Ndiyo ukamilifu wa ibada. Ikiwa hatujafanya ibada zile za nyumbani, ibada ya siku ya Sabato haitakuwa na maana. Haitakuwa na maana. Masaa ya jioni na asubuhi kwa ajili ya kafara yalichukuliwa kuwa matakatifu. Kumbe zile ibada za nyumbani tusijichukue kirahisi rahisi. Zile ni takatifu. Ni ibada, ile ni ibada takatifu. Na tunapoziendesha katika familia zetu, tuelewe ni ibada takatifu. Tusipuuze. Tusifanye zisifanyike kwa ulegevu. Zisifanyike pasipo kicho. Kicho kiwepo. Tunakuwa mbele za Bwana. Anasema zilihesabika kama ibada takatifu kwa Mungu. Kwa hiyo ibada ya nyumbani ni takatifu. Ifanywe kwa kicho. Tuwe tumetulia vizuri pale nyumbani. Baba, wakina baba, mupo, tupunge mkono wakina baba. Usivae taulo. Unaenda pale sebuleni umevaa taulo. Unasema jioni kwenye ibada, ni kosa. Umevaa t-shirt, ni kosa. Vaa vizuri, unaenda kwa ibada. Ndicho kinachotakiwa. Akina mama, usitande mtandio, unasema naenda kwenye ibada. Vaa vizuri, maana ile ni ibada mbele za Bwana. Inahitaji kicho mbele za Bwana. Watoto wenyewe, usimbakize hata mtoto nyumbani. Yaani mtoto mmoja amelala, mnaendesha ibada. Hakikisha umewaamsha wote. Watoto wamekaa hapa. Watoto wamekaa pale. Endesha ibada mbele za Bwana, maana anasema ni takatifu. Jioni ikifika, endesha hiyo ibada, maana na anasema ni ibada takatifu. Tusipuuze, tusirahisishe, tusione ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Mungu anahitaji ibada ya kila siku kwa kila mmoja wetu.